Yes, mtazamaji wa Toptown Media, leo ni siku maalum ya kuzaliwa kwake Malkia Tiki Ciara, Simba jike wa Afrika. Ewe na sisi kama Toptown Media tukaona isiwe tabu. Kwani shilingi ngapi kufika kwake? Nimetinga ndani na nimezama. Na baada ya mara ya kuingia hapa nilichoikuta mwenyewe, ni kama vile nimeshikwa na mshangao. Sebule imegeuka studio. Watu wako kazini. Japo ni mtoto lakini mtoto bado anafanya kazi siku yake ya kuzaliwa. Lakini yuko na mwamba hapa, hatuelewi kwamba watu siku hizi wanachukua maproducer kutoka Dar es Salaam au wapi. Niko naye hapa. Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Kama kaa.
Kama kawa.
I say ni good bana.
Pole na kazi.
Shukrani.
Naona mambo yanaendelea fresh.
Mambo yanaenda.
Mtoto yule
Leo naamua kusherehekea katika kazi.
Tutaongea mengi. Sijajua kama ni mwenyeji wa Njombe au sijajua kama unanifahamu. Tiki vipi?
Safi, inakuwaje?
Uko poa?
Niko poa.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Hebu niambie kwanza, ngoja nikae upande huu ili tuoe.
Naona mmeamua sasa, mmeamua.
Vipi?
Poa.
Tumezoea wanawake wanapamba sebule zao kwa vitambaa, sofa nini. Umeamua kupamba na studio yani.
Mimi sebule yangu inapambika na vifaa vinavyohusiana na muziki.
Basi. Hongera kwanza kwa siku yako ya kuzaliwa.
Asante, nashukuru. Yeah.
Mimi nimeona posti asubuhi, sikuambiwa nini. Baada ya kutuma ka picha kule nikapokelewa vizuri, nikaona sasa hapa nije kimya kimya.
Kweli nimeona, nashukuru ni sana Toptown Media. Yeah, nashukuru sana mmenifanyia kitu surprise kwa kweli, sikutegemea.
Na nikasema hii iwe ya pili, surprise ya pili.
Yeah. Kweli.
Mara baada ya surprise ya mtandaoni ya pili.
Hii ya pili ya nyumbani. Nashukuru sana.
Okay.
Nashukuru sana.
Kwanza kiufupi sana, hii studio ina muda gani hapa? Maana mimi ni mara ya kwanza kufika, lakini sijawahi kupata dodoso kwamba kuna studio nyumbani, na umbea wangu wote hapa mjini.
Kwa hiyo ya uongozi ulinifanyia kitu kama hiki, nashukuru sana, ili ile kutokuhangaika kwenda huku mara huku, wakaona bora wanifanyie kitu hapa hapa nyumbani. Yeah.
Kwa hiyo rasmi imeanza kazi kwa ajili yako wewe binafsi.
Yeah, lakini hata kazi za watu wengine pia tunafanya. Mtu akitaka yeye kuja kufanya kazi, mimi muda wangu wa kupumzika, mtu anakuja anafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Tumekuwa na changamoto ya uhaba wa maproducer, lakini sura niliyoiona hapa kidogo ngeni. Na za chini sana. Kuna studio iko hapa mjini imefunguliwa, ila bado hawana producer, wana hang. Wewe nimekukuta wewe unasema ina juzi na tayari una producer. Sasa nataka nijue kwamba huyu producer ndo kaja na vifaa vyake au amekuja yeye vifaa kavikuta hapo.
Huyu ni producer wangu ambaye mara nyingi nimefanya naye kazi kadhaa. Yeah, pia ni mwenyeji wa Makambako ya Njombe hii. Kwa hiyo ni producer wangu, anafanya kazi kubwa sana, yani kubwa, anaitwa Roxy, kama ushawahi kumsikia Roxy Amazing, yeah.
Roxy. Eh? Bwana heshima yako. Nitakuja tuongee Roxy. Kwa sababu hilo jina ni jina la miamba kwenye upande wa burudani. Nitakuja tuongee. Ngoja kwanza nimalizane. Okay. Kitu gani kimekufanya umchague Roxy? Kwa sababu ni mtu ambaye kwanza ni sio kirahisi kumleta hapa. Kuna producer wengi. Kwa nini usilete wengi? Kwa nini Roxy?
Cha kwanza amenyooka. Yeah, kazi zake hata mwenyewe hapa ukiangalia, ukisikia kazi zangu zote, sema kazi ambayo naenda kuiachia saa hizi ambayo inaitwa Wewe ndo kaiproduce yeye. Pia hii ambayo umekuta hapa tunaiandaa ni kazi kubwa sana, pia kaiproduce yeye yako. Nadhani soon tu mtasikia na mtajua kwa nini ni yeye, kwa nini yeye tumechagua yeye. Yeah.
Na vipi ndo anakuwa special producer hapa hapa au atakuwa anakuja tu kwa ajili ya kazi, kwamba anaenda anaendelea na mishe zake, ukimhitaji anakuja anafanya anarudi?
Nadhani mpaka oda na meneja nadhani analishughulikia hilo kwamba kukiwa na watu fulani wanataka kurekodi, tuna organize kwamba wapo watu fulani wanakuja wanarekodi.
Vipi leo siku yako ya kuzaliwa, kuna kipi kipya ambacho maybe umekiandaa special kwa ajili ya siku ya leo?
Mimi nipo hapa naandaa kazi mpya. Yeah.
Hamna keki wala nini?
Ayo tutaangalia baadaye kama zitakuwepo tutajua.
Kwa maandalizi haya kuna kama ngoma ngapi ambayo unaandaa?
Ni kama 4.
Kati ya hizo ni ipi ambayo unaona inabamba zaidi?
Yani haki ya Mungu sijui hata nichague ni, maana zote ni kali, yani zote ni kali, yani ngoma zote ni kali vibaya mno.
Mimi nataka nipe mistari michache kwa ile moja. Wapo kati ya hizo ambazo unaona zipo. Uji wake unakuwa ni utakuwa wa kutisha.
Okay. If you are the cash, I'll be your rubber band. Nikushike mdogo mdogo tu. Ai yo, we. Yani
Okay. Labda tuje kwenye swali fulani la kichokozi. Shughuli hizi au kazi hizi unaziandaa special kwa ajili ya mikiki mikiki ya Ya tuzo kuwachanganya mashabiki waendelee kudonoa tuzo uchukue tena au vipi?
Yeah.
Kwa sababu tumeona sasa hivi kila msanii anaachia kionjo. Tumeona hata jana Kavo naye kaachia kionjo chake.
Hapana. Kama mnavyojua meneja wangu alikuwa busy kidogo, kwa hiyo tukawa hatuachii kazi vile ipasavyo. Kwa hivyo sasa hivi tulivyo ambavyo producer amekuja hapa tunafanya kazi, tuna mpango wa ku release kazi baada ya kazi. Kwa hiyo sidhani kama ni kwa sababu ya hilo, hapana. Tuzo kama ipo ipo na kama haipo haipo. Yeah.
Vipi lakini wewe kwenye upande wa kinyang'anyiro kule ni mmoja wapo?
Yeah, na mimi ni mmoja wapo pia kama best female artist.
Okay.
Yeah.
Imetokea umepewa ile tuzo, kitu gani utakifanya cha kwanza kwa mashabiki wako?
Let's get it first. Ngoja tuipate kwanza ndio tutajua what to do. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Thank you, nashukuru.
Mimi nikutakie siku njema, heri ya kuzaliwa safi, ufanye kazi vizuri.
Asante sana. Asante. Amen.
Asante, pamoja sana. Bwana, mimi ngoja nichonge na Rox.
Asante sana.
Roxy. Niambie mkuu.
Sasa niko poa.
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda.
Jana brace.
Karibu Njombe. Bwana, kwa mara ya kwanza, kwanza shika hata mkono.
Shukrani. Shukrani. Shukrani sana.
Kwa mara ya kwanza mimi ndo na kuona hivi live. Ila jina limeishi moyoni mwangu kwa muda.
Ah, okay. Ndio. Ni sahihi.
Okay. Hebu niambie, ujio wako huku walikushawishi vipi? Hapa yani bilionea tu Bialoni huyu na Tiki Ciara kweli wako kunyanyua kutoka Makambako mpaka huku. Hebu niambie, tupe siri ni kweli.
Unajua hata ushasema bilionea. Means inazungumzika hela hapo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nikaona nilivyokuta simu yake, nikaona ni bora ni respond kwa sababu nakubali kazi ambazo zinasimamiwa na bilionea. Ni kazi nzuri. Of course ni mwekezaji mzuri.
Okay. Mbali na mpunga ambao amekupatia, pengine unaweza usiuseme kwenye media. Vitu gani vingine uliviangalia vya msingi? Kwa sababu unapopata pesa, lakini kuna vitu ambavyo lazima uviangalie kwenye brand yako ili kufanya kitu bora zaidi.
Ya uwezo wa msanii pia na platform ya msanii.
Okay, niambie ujio wako huku Njombe. Upo tayari kufanya na msanii mwingine kazi au umekuja special kwa ajili ya Tiki Ciara mwingine na avute waya utoke tena kule upya?
Ya, mimi niko ordered.
Okay.
Yaani wameniodi, nimekuja hapa, nimekuja kufanya kazi special hii. Lakini kama kuna msanii mwingine basi anatakiwa afanye booking yeye kama yeye.
Kumekuwa na changamoto ya maproducer sana, hususan Njombe mjini yetu huku. Kipi kipi ambacho umekuja nacho kutuonyesha utofauti wa kutoka Makambako na kuja hapa rasmi kwenye burudani?
Sioni utofauti kwa sababu Njombe kuna producers wanafanya sana, na appreciate katika uwezo wao. Wapo wengi ambao wapo katika mkoa huu. Kwa hiyo mimi sijajua Tiki Ciara yeye ameona nini au bilionea ameona nini kwangu naweza nikafanya kwenye mziki wa Tiki Ciara, sijajua. Kwa of course nimekuja kuleta kile kitu ambacho niko nacho.
Natamani kufahamu, nimeambiwa kuna vitu vinne vinapikwa hapa. Na ulipewa kule kule kwamba vitu ambavyo unakuja kuvipika ndo hivi au umevikuta huku surprise?
Nimekuwa surprised na hicho kitu kwa sababu mimi sikuambiwa chochote, nikamwambia bwana nitakuwa kuna project tuje tuzifanye. Kwa hiyo nilipofika hapa nikakuta kila kazi tunayokuwa tunaifanya tunaanza kutengeneza mdundo inakuwa ni hit. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa rahisi sana. Yeah.
Kwa hiyo vipi kwenye upande wa hizo ambazo umeziona wewe, ipi ambayo inaweza ikanyosha? Unajua nyinyi maproducer ni walimu wa kwanza wa kuona wapi kuna kaupenyo. Ukiangalia tu game la muziki sasa hivi, ukaangalia na mizigo iliyoko hapa, unasema hii hapa inaenda kuwa hit namba 1.
Ile ngoma hii hit lazima iwe na content, alafu pia lazima iwe na nani vionjo tofauti tofauti. Kwa hiyo ngoma ziko tofauti tofauti, ndio maana nashindwa kusema ipi inaweza kuwa the best kuliko nyingine. Umeona? Lakini ngoma zote ni kali, ukizisikiliza kila ngoma ina nafasi yake.
Nami umeamua kuzipika kwenye miondoko gani?
Moja nimefanya zuku, zuku ziko mbili, alafu kuna dancehall moja, nimekuja nimefanya singeli pia.
Ujio wako Njombe, una ujumbe gani kwa wasanii wa hapa Njombe sasa?
Ujumbe ni kwamba kwanza tunashukuru kuna baadhi ya watu pia wana mwamko na sanaa yetu ya Njombe, wanaamua hata sometime wana create tuzo. Hizo zinampa mtu vibe la kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo wasanii wa Njombe ninachowaambia kwamba wafanye kazi zaidi kwa sababu mziki una hela. Na wawekeze katika platform mbalimbali.
Hicho kitu ambacho ndio naweza kuambia wasanii wa Njombe.
Wewe kama producer, nyie ndo mnayekuwa kama connector ya wasanii kutoka Njombe mjini kwenda Makambako. Pamekuwa na tabia wasanii wa Njombe kujitenga kivyao na Makambako kujitenga kivyao, kama vile wako mkoa mmoja. Ili gepo nyewe mnalionaje, lina tija gani kwenye game ya muziki kuitoa Njombe kwenye muziki wa kinjombe Njombe kuwapeleka kwenye muziki wa taifa sasa?
Mbona B2K amefanya kazi na Tiki Ciara na nimefanya mwenyewe. B2K anatokea Makambako, Tiki Ciara yuko Njombe. Kwa hiyo hamna utofauti hapo. Ni kazi tu ziendelee.
Hongera. Kwa hiyo kuna ngoma tena ya Tiki Ciara na B2K.
Yes.
Eh? Na hiyo hatujawahi kuisikia. Na umefanya mwenyewe kwa mikono yako.
Hujaisikia. Nimefanya mwenyewe.
Ciara una siri.
Iko hapa, iko hapa.
Kwani hamwachii ngoma? Kwa nini mnapika vyakula mnaweka ndani?
Ndio inapikwa ndugu yangu, ndio inapikwa, wewe mvumilivu.
Watu wana njaa. Wewe ni mmoja kati ya maproducer wa kongwe sana hususan nyanda za juu kusini. Mimi nataka tumtoe huyu mwanadada Tiki Ciara, unitajie wasanii wengine watatu wa kike. Yaani sisi tunataka tujue wapo kweli wengine
Of course sijafanya kazi na wasanii wa kike wengi, lakini wawili wengine ukimtoa Tiki Ciara nimefanya kazi na wasanii wengine wa kike wawili.
hivi karibuni hapa.
Hapana.
Isije ikawa miaka 5 iliyopita.
Ni miaka 5 iliyopita, lakini mmoja wapo nimefanya naye karibuni.
Okay.
Of course nasema kwa sababu ni kazi ambazo nimezifanya.
Yeah.
Anaitwa Bianca, nimefanya naye kazi Makambako.
Anapatikana sehemu gani hapa mkoani? Okay.
Lakini mwingine nilifanya naye zamani anaitwa Brit Kalma. Kwa nje ya hapo sijafanya kazi na msanii mwingine, japo nawafahamu wengine.
Vipi upande wa wanaume? Unaonaje game la mziki kinjombe Njombe huko?
Kikubwa ambacho naweza nikasema mimi kwa Njombe, Njombe tuna uwezo wa kujitegemea vizuri kabisa, tusitegemee media zozote zilizopo labda mjini au Dar es Salaam au wapi. Tukatumia media zetu, tukapromo muziki wetu, platform size zipo kwenye social media, tunaweza tuka glow. Umeona? Kwa sababu tukisema labda tuwaze kwamba kutakuwa kuna matokeo mengine tofauti tukifanya mziki zaidi, tukafanya nje na Njombe, itakuwa tunajidanganya. Tutakuwa tunapiga mark time sana na mwisho wa siku tusifike malengo.
Pamekuwa na kauli mbiu kwa wasanii hawa ambaye ndio wateja wenu nyie kama maproducer. Wanasema ukifanya sanaa Njombe kutoboa ni ngumu, kwamba unagusa Njombe kidogo, ukishaona kamwanga unakimbilia Dar es Salaam ili upate kuonekana zaidi. Lina tija kwenye sanaa upande wako wewe kama producer?
Tunakosa tu uelewa kwa sababu kwanza wasanii wengi, producers, pia directors wengi hatuna elimu ya kitu tunachokifanya. Kwa hiyo lazima tu find out, kutafuta kitu cha ziada ambacho kitatufanya sisi tupae. Umeona? Ni wavivu kwenye hiyo engo, na ndio maana kila siku tunatafuta namna ya kumlalamikia fulani. Fulani afanye hivi au media fulani inafanya hivi hivi na hivi. Cha kwanza ni wewe kwanza unajiwekaje, uwekezaji wako ukoje? Ndio maana mimi naweza nikasema kwamba bilionea anajitahidi, anafanya kadiri ya uwezo wake. Ndio maana tunamuona Tiki Ciara anazidi anaonekana zaidi ya wengine. Japo unaweza ukakuta kuna wengine pia nao wanajiona wao wanajitahidi, lakini mimi naangalia Tiki Ciara toka alipoanza na mpaka saizi alipo. Kwa hiyo kila mtu ukimwambia kuna Tiki Ciara yupo Njombe, ni rahisi kuelewa na ni rahisi sana kujua. Yeah.
Una ujumbe gani kwa wasanii lakini pia kwa wadau na wapenda burudani wote wa nyanda za juu kusini sasa?
Wadau na waomba wawekeze kwa wasanii.
Kwa wasanii.
Kwa wasanii tujifunze zaidi.
Swali la mwisho na la kizushi kidogo, maproducer gani nitajie watatu tu ambao unawakubali wako hapa mkoa wa Njombe? Unajua raha ya producer unafanya unakuwa kama familia na mwenzako, mnafanya kama familia hivi.
Tatu tu. Okay, Ben Beat.
Yeah.
Ben Beat.
Okay.
Bounce.
Mm.
Xmal anafanya vizuri, of course anafanya vizuri na napenda kazi zao pia.
Yeah.
Yes.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Okay, mtazamaji wa Toptown Media, hiyo ndo story fupi ya kupiga na Roxy kulingana na jiko hili. Kikubwa kilichotuleta hapa ilikuwa ni kumfanya surprise Tiki Ciara kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa, ametimiza miaka kadhaa. Bwana, shukrani kwa wewe ambao umetazama Toptown Media. Leo tulikuwa huku maeneo ya Ramadhani, nafikiri umeona mambo yanavyoendelea, na huu ni mwendelezo mzuri kwa upande wa wasanii hususan mkoa wa Njombe. Tusitegemee sana kwenda kwenye kuunga foleni. Kama kuna uwezekano wa kufanya kajiko kako cha kujitegemea, cha msingi upike chakula ambacho tukikipokea tutaenjoy zaidi. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera nilikuwa naye Kevo Mnyama. Asante na kwaheri.